Kuna muda unahisi kama umeumbiwa matatizo, dunia unaiona chungu kwa mambo yanayokukabili. Unaweza kujihisi kufa na hata kukata tamaa katika baadhi ya mambo, na unaweza fikia hatua ya kumkufuru Mungu. Mashuleni shida, kazini fitna. Unategemea usome ufute ujinga na uwe na familia na uweze kujikidhi katika maisha yako, lakini yako wapi? Tunaishi kusoma kwa ajili ya kuufuta ujinga tu ambao hautupi ujanja wowote. Tunavuta sana subira, lakini subira yenyewe imekaa imepozi na inavuta bangi na ishapendeza akili. Samahani kaka.
Bila samani.
Samahani kwa muda wako kidogo. Kuna mambo naomba nikuulize. Ushawahi kukutana na changamoto zozote labda kwenye maisha yako?
Changamoto ni swala la kawaida tu, kila binadamu anakutana nalo. Kwani una changamoto yoyote?
Kwa mfano, umesoma, una elimu yako nzuri, lakini bado unakutana na vikwazo vingi sana katika unayoyafanya. Unasoma, unamaliza, unakuja mtaani, ajira hakuna. Kwenye kusoma unapata shida, unakutana na kila aina ya vikwazo, chuki za walimu. Sometimes unakutana na vitu vingine hata huvielewi katika shule. Sasa nilikuwa nataka japo unipe ufumbuzi kama ushakutana na changamoto hata za design kama hii, ni kitu gani naweza nikafanya bro?
Haina haja kulialia na kuumiza akili. Kikubwa ni uhai tu, mengine yatafuata. Kuna wengine walitamani wafike siku kama ya leo, ila ndio hivyo imeshindikana. Kuna wengine wagonjwa hospitalini, tena wagonjwa mahututi, walitamani huo uhai walau ulionao, lakini ndio hivyo imeshindikana. Cha msingi ni kumwomba Mungu na mengine yatafuata, na ibada nyingi. Cha msingi kaza buti na songa mbele.
Hakika kila kitu kinatokea kwa sababu Mungu anajua yote tunayoyapitia. Hatupaswi kukata tamaa. The best option comes from the better hearts, pure souls and good emotion.